Biashara hali yake sasa hivi haieleweki uzuri.
Hebu imagine tangawizi sasa hivi inaoza kwa sababu biashara imekuwa ngumu sana sasa hivi.
Ukipita humo unaona kuna mambo ya space yamejaa tele, design zote za space zipo hapa.
Wanakuja kwa mfumuko, alafu baadaye wanakuwa wanasizi. Ndio hivyo, yani kipindi hiki ni kipindi cha masika.
Kodi ambayo tunaitoa na biashara ilivyo haiendani kwa kipindi kama hicho tulichonacho.
Ni katika soko la Mwanakwerekwe hapa visiwani Zanzibar, ambapo leo Mshindo TV imekuja kuzungumza na wafanyabiashara kuhusiana na hali halisi ya kibiashara inavyoendelea kwa sasa. Jina langu ni Subira Salum, lakini nyuma ya kamera Hassan Ramazan.
Kipindi cha nyuma, mwezi wa Ramadhani huko biashara ilikuwa ni nzuri kidogo, lakini ilikuwa inajikongoja kongoja, tofauti na sasa hivi. Unajua sasa hivi ni kipindi cha masika, na kama kipindi cha masika wanunuzi wanakuja kwa kutegea tegea, kwa sababu wanakuja kwa kutegea tegea, biashara kidogo inakuwa si nzuri zaidi kama nyuma tulikotokea. Ongezeko la wateja kwa kipindi hichi, wanakuja kwa mfumuko, alafu baadaye wanakuwa wanasizi. Ndio hivyo, yani kipindi hiki ni kipindi cha masika na ni kipindi cha mpito. Kwa kipindi hichi ni kipindi cha mpito kwa sisi wafanyabiashara. Inabidi kila mfanyabiashara avumilie hali tuliokuwa nayo, na hususan kipindi hiki cha masika biashara nyingi zinakuja zimeharibika, sababu biashara zetu hapa sokoni nyingi tunategemea zinatoka bara, na biashara zinavyotoka bara mara nyingi zinafika hapa zinakuwa zimeharibika. Kama mimi pilipili boga zangu hizi hapa, kuna nyingine hapa nimeleta mzigo jana, umefika usiku, nimekuja asubuhi leo nimekuta zimeharibika, na hii kutokana na usafiri. Usafiri sio mzuri, tunakuwa tunachelewa sana pale namna ya usafirishaji kuleta huku mazao. Kama tunatumia boti kuleta mizigo mpaka hapa, mfano kama tumba la pilipili boga kutoa pale Dar es Salaam mpaka likafika ndani humu sokoni, gharama yake ni kama 90,000 hivi, gharama tu ya usafiri kama 90,000 mpaka linafika hapa. Tukitumia njia ya jahazi labda Bagamoyo mpaka hapa inakuwa kama shilingi 35,000. Sasa mara nyingi jahazi huwa ni usafiri wa kubahatisha, maana unaweza ukafika mzigo pale Bagamoyo unaweza ukalala hata siku mbili, ndio unatokea kuoza. Sasa kwa upande wa serikali, kwa sababu rais wetu ni msikivu, Dr. Hussein Ali Mwinyi najua ni msikivu na tunamshukuru kwanza kwa kutujengea hili soko. Hatulowi sasa hivi hakuna mvua, lakini kama serikali yake ingetutafutia usafiri sisi wafanyabiashara tuwe na uhakika kwamba hapo kutoka bara tu kuleta hapa mazao uwe usafiri wa uhakika kwamba hatuwezi kulaza mizigo yetu njiani, basi tungeendelea kumpenda na kuendelea kumwombea zaidi kama hivi tunavyomwombea.
Hali ya biashara kiukweli sasa hivi sio nzuri. Kipindi cha Ramadhani kidogo alhamdulillah, lakini sasa hivi ndio imezidi kuwa mbaya mbaya mbaya, na kinachosababisha zaidi iwe mbaya, sisi hapa floor ya block B, hii hapa ni block B, kuna biashara ambazo zilipangwa rasmi kwa kuuzwa huku tu juu, lakini sasa hivi hizo biashara zinauzwa chini. Kwa hiyo ina maana ni ngumu kumshawishi mteja apandishe huku juu wakati kila kitu anakikuta kule block A. Kwa hiyo mtu anakuta kwa mfano tangawizi, tungule, kitunguu maji, kitunguu saumu, pilipili boga, vyote vilipangwa viuzwe rasmi kwenye hii floor yetu. Lakini sasa mbaya zaidi sasa hivi kila kitu kinauzwa chini. Kwa hiyo huku juu ni ngumu kumshawishi mteja. Imagine hata kama ndo wewe umekuja sokoni umekuta chini kila kitu, utahangaika kujichosha kupandisha ngazi uje juu ununue kitu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa sisi hapa biashara kwa kweli imekuwa ngumu sasa hivi, yani sana. Yani itokee labda mtu ni mteja wako ndo anakuja anakufuata wewe, lakini kwa biashara ngumu kwa kweli. Ngumu sasa unaona mpaka zinaoza. Hebu imagine tangawizi sasa hivi inaoza kwa sababu biashara imekuwa ngumu sana sasa hivi kwa kweli.
Kwa biashara hali yake sasa hivi haieleweki uzuri, na biashara kwa kweli na tarehe zake za biashara kuwa mzuri. Kianzia kwanza tarehe 25 mpaka tarehe 30 kidogo biashara inakuwa inachangamka. Lakini tena ikipita tarehe hizo tena inakuwa tena tunakaa tu madukani tunalala. Unajua wateja kipindi cha Ramadhani na sasa hivi pia ni tofauti. Ramadhani kuna mazingira yake ya biashara, na siku za kawaida vile vile kuna biashara yake ambayo Kwa hivyo inategemea na zile biashara zilizopo kiufupi. Serikali kiufupi, kwanza tuangalie wafanyabiashara, changamoto ambazo tunazipata za kodi, kodi ambayo tunaitoa na biashara ilivyo haiendani kwa kipindi kama hicho tulichonacho. Kwa hiyo vile vile na hili swala tutizame na sie wananchi ambao tunaingiza pato katika serikali. Kodi yao wao inaingia kama kawaida, lakini sisi kama sisi kodi yetu ambayo tunatoa alafu na kodi ambayo tunachajiwa ni changamoto.
Kwa sasa hivi kidogo tuna changamoto. Changamoto ya biashara sasa hivi kutokana na hali ya wateja, biashara imeshuka sana tu. Lakini utaratibu wa kushuka kwa sisi wafanya biashara wazoefu hatujateteleka kiasi kikubwa, kutokana na tunafahamu hii ni season inakuwa kwa kila mwaka. Ushanifahamu, ikifika kipindi cha maichi biashara inakuwa inashuka. Kwa hiyo wenyewe tunapofanya biashara kipindi cha Ramadhani, kile mzunguko wa Ramadhani unakuwa alhamdulillah ni mzuri. Kwa hiyo wenyewe tunajua tujibaranzi vipi ili mradi tupate kuilea katika siku kama hizi zinazokuja za mvua, wateja wanashuka, inakuwa biashara zinakuwa nzito. Ushanifahamu? Lakini tunaingia ndani ya soko, tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, riziki yetu tunapata. Lakini biashara tofauti na siku za nyuma, sababu biashara imeshuka, lakini tunaenda wenyewe ni season, kwa hiyo tuna balance vile tunaenda nao kadiri tunavyojua kwamba ikifika mwaka tarehe kama hizi biashara inakuwa inashuka. Tunapoingia katika mwinuko sasa, ikija katika mfungo tatu kwa sababu mvua zimeanuka, tunafanya kazi alhamdulillah, tunapata riziki yetu.
Hakuna tofauti, lakini tofauti ipo. Kipindi cha Ramadhani tumefanya biashara kwa sababu watu wengi walikuwa wanakula viazi, wanakula mbatata kutokana na ukosefu wa majimbi, muhogo na baadhi ya bidhaa nyingine zile za futari. Kwa maana ilikuwa watu wengi sana wanakula viazi. Tumefanya biashara vya kutosha mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya hiyo. Ilikuwa ni futari moja, kwanza iko rahisi na haina harama. Sababu ukinunua muhogo lazima upate dagaa. Lakini ukinunua mbatata, ukishapata tomato yako ukishageuza rangi, mbatata inakwenda zake ahera. Inaliwa uzuri tu. Masoko sio kama masoko tu, masoko lazima yaboreshwe. Na kuboreshaji masoko ni kuhakikisha kwamba unakuwa na lugha nzuri kwa wateja, bidhaa zile ambazo adimu adimu zile tunaambia wafanya biashara wenye bidhaa adimu adimu wawe wanaleta hapa sokoni. Kwa maana soko letu, wewe ukitaka bidhaa aina yoyote unaoitaka wewe kwenye masoko ya dunia unaipata Kwerekwe, unaipata hapa, unaipata kwa wholesale, unaipata kwa reja reja. Na ndio maana ikawa soko letu lina baraka hiyo, watu wanaingia. Ukipita humo unaona kuna mambo ya space yamejaa tele, design zote za space zipo hapa. Yaani space design zote. Ukija mambo, yani kila design unataka wewe. Kwa maana soko letu lina baraka ya hiyo, watu wanalipenda kwa sababu bidhaa zote zimo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.